Naam, tudunde viwanjani ambapo timu ya mpira wa kikapu ya Snipers imefuzu kushiriki michuano ya ligi kuu ya mchezo huo msimu ujao baada ya kuishinda Coastal Kings vikapu 82 kwa 78 wakati wa mchuano wao wa nne wa msururu wa mwondoano wa divisheni ya kwanza uliochezwa leo katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Baada ya kushinda michuano mitatu katika msururu uliojumuisha jumla ya mechi tano, Snipers walihitaji ushindi hii leo ili wajihakikishie nafasi yao katika fainali ya divisheni ya kwanza ya ligi hiyo ya mpira wa kikapu kwa wanaume.
Ndio umetuingiza kwa final, sasa hii tumefika finals, inamaanisha tumepanda to the Premier League kama Snipers, na last year tulishinda championship. Now this time we defending the championship.
Through to the Premier League, right?
Yes, sir.
I mean, how hard, what has it taken the team to get to the Premier League?
Man, it's been a lot of discipline, consistency, and hard work. As you can see, we are not the most talented team. We operate a lot on hard work and consistency. We do what we do. The time we are given, we train. So we give it our all.
Baada ya kutoka sare vikapu 72 kwa 72 katika robo ya nne na ya mwisho, dakika 5 zaidi ziliongezwa ili kuamua mshindi. Coastal Kings iliyojitahidi katika robo za mwanzo mwanzo za mchuano huo ilionekana kusuasua, huku Snipers ikifunga alama 10 zaidi na kuibuka na ushindi huo wa alama 82 kwa 78.
Kabisa hii game ilikuwa na pressure mingi. Tulikuwa tushinde game ndio series iishe. Walikuja wakiwa na they have nothing to lose. So kwetu imekuwa a bit challenging because our game plan kidogo ilisambaratika, lakini turekebisha hapo mwisho mwisho ikarudi.
Playing a very good defense, third quarter. Our offensive players were finding it very hard to score today because of their good defense. But we had to share the ball because it's a team sport. So we just use the hot hands, pass the ball until it finds the person who is open to score the easy basket.
Kufuatia ushindi huo, Snipers sasa itachuana na mshindi kati ya Lakeside na Mauritius katika fainali ya kutafuta mshindi wa ligi hiyo divisheni ya kwanza. Mshindi kati ya Mauritius na Lakeside vilevile atapandishwa daraja na kushiriki ligi kuu msimu ujao. Bernard Okumu, Darubini Michezo.